Maisha haya ndio maisha ambayo tulikuwa tunatafuta toka muda mrefu, tumehangaika kuyatafuta maisha.
Aisee, tumeaswa kwa muda mrefu sana.
Inabidi kupiga maisha.
Tumesukuma mikokoteni mpaka mikono ilianza kukomaa sasa. Niseme ilikomaa. Ndugu yangu Jafet.
Sawa. Ah.
Sasa ndugu yangu Jafet, tumebakiwa na mwezi huu.
Mmoja.
Tumebakiwa na mwezi mmoja. Ili tuendeleze bata. Tuwe makini ndugu yangu, ili maisha yetu yaendelee kunyoka.
Sasa. Safi sana mama. Kwa nini unachokiongea baba? Mimi nipo makini na ndio maana naona nipo kupiga pombe zangu hapa. Ili mradi kupoteza mawazo. Mwenzani mimi nataka kurudi umaskini. Ile hali ambayo tulikuwa tunaishi kipindi cha nyuma. Sitaki. Sasa hivi nataka niendelee kuwa tajiri, niendelee kuwa na pesa, niendelee kuwa vizuri kabisa. Au sio? Maisha yangu yaanze kunyoka.
Kikubwa tu ni umakini ndugu yangu. Sasa ngoja mimi nikuache nikaendelee na shughuli zangu zingine.
Safi sana. Eh.
Sawa. Jafeti.
Eh. Baba.
Yeah. Yeah. Ngoja nipige pafu la mwisho eh.
Eh.
Kuna muda nafikiria kupata langu fungo kwa haya ninayopitia, au nakosa gani kwa Mungu? Sina afadhali siku mchana maumivu, wengine walisema eti.
Sicheki na yoyote, na ulinda wangu moyo, ni wengine vilobote, hamuwezi kunifolo. Umenimulika mamae, kama tochi unifichi. Wivu, wivu. Ah, bosi huyo. Ah, habari bosi.
Salama, habari yako?
Nzuri. Mbona bosi leo umekuja kinyonge? Shida nini?
Ah, niko sawa. Wewe endelea tu na kazi.
Sawa, lakini leo sijakuona kuja na mkoko, wazungu wanaita mkoko ku drive. Wako kija nao pale. Nikiwa hata pale nikisikia po na sijua bosi wangu ameingia. Lakini leo cha ajabu nashangaa umekuja na laba tu hapa.
Ah, gari nimeliacha kaoshi huko anaosha, imenieta bodaboda hapa. Mimi nipo ndani eh.
Hajauza gari maana mabosi wao. Okay.
Shikamoo bosi.
Marahaba.
Nikuletee kinywaji gani?
Nipatie maji.
Hivi kapatwa na nini? Au ndo kaanza kuvuta bangi? Shisha. Napenda shisha. Au ndo kaanza huko. Maana bosi kama hao.
Kuna muda nafikiria kupata langu fungo kwa haya ninayopitia, au nakosa gani kwa Mungu? Sina afadhali siku mchana maumivu. Wengine walisema eti mvumilivu hula mbivu, na nishavumilia sana, ila nachoambulia ni maumivu. Nawaza yangu kesho itakuwaje kesho?
Obama. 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 Yaani sitaki kuamini kwamba ulienda kwa mganga tena akakupa masharti ya kulala nje.
Jafeti. Iki nini Jafeti? Mbona sielewi? Haiwezekani mtu nimelala ndani alafu naamkia nje. Alafu na kwa nini uko peku Jafeti?
Afadhali ya wewe umelala ndani umejikuta uko nje. Yule mganga ni mwongo. Ni mwongo yule mganga. Mimi nafika nyumbani nawasha TV, namuona mpenzi wangu kwenye TV. Ndio maana mimi nimekurupuka mpaka kukimbilia hapa kwako.
Sio kweli Jafeti. Mganga aliyetusaidia na kutupatia utajiri hawezi kuwa mwongo hata siku moja. Jafeti, wewe ndio umekosea masharti Jafeti.
Mimi sijakosea masharti rafiki yangu, nakwambia ukweli, mimi sijakosea masharti. Nakwambia ukweli. Na tena leo siendi kule nyumbani. Nalala hapa hapa nyumbani kwako.
Jafeti, hapa kulala kwangu sio tatizo. Kama utahitaji kulala kwangu hapa utalala Jafeti. Lakini kama umemisi mpenzi wako sema Jafeti. Lakini sio kumwongelea tu umemwona kwenye TV. Sio kweli. Umeanza bangi Jafeti.